Zai.
Leo naomba unifundishe kucheza sebene.
Sasa Zai, leo unataka kunifurahisha mwanangu. Haya. Mie tangu lini nikajua kucheza sebene? Wewe umemwacha kumwambia Anko Sebene huko, unakuja kunifuata mimi nikufundishe kucheza sebene. Wapi na wapi mambo haya? Eh? Anko Sebene? Anko Sebene? Eh bwana, njoo huku, Zai anakuita. Anakuja. Akifika mwambie mwenyewe unataka kucheza sebene. Njoo.
Wangu hayupo, wake hayupo, chuki ya nini kati yangu mimi nawe?
Sebene, njoo. Kaa. Zai ana mazungumzo na wewe.
Zai,
Ana mazungumzo na wewe. Wewe unajiita Anko Sebene, unajifanya unajua kucheza sebene.
mimi tena long time ago, mimi mbaya kwenye hizo.
Sasa leo ndio mwaka wako kukumbuka.
Sasa mimi nachokwambia mimi tangu enzi hizo, yule mtu mnene yule nani yule alodondoka, alokufa nani yule mtu nani? Pepe. Na hasa yule lepa yake mwenyewe ile. Ilikuwa ikipigwa ile safu ile. Mimi pale niko nyuma. Ile koma.
Zaya, sasa leo nataka nikujue kama kweli hilo jina la Anko Sebene unajua kucheza sebene au la. Zai, mwambie.
Nataka unifundishe kucheza sebene.
Nini?
Nataka unifundishe kucheza sebene.
Zai bwana. Lakini ukimwangalia Zai anaonekana mtu mwenye talent.
Mfundishe huyo hapa nikuone, mfundishe, mfundishe.
Ngoja nikuonyeshe. Zai njoo.
Njoo.
Zai. Na katika kuangalia kwako video au TV, ushawahi kumuona Yondo Sister?
Sijawahi kumuona.
Huyu nani wa hapa hapa huyu Luiza Mbutu?
Sijawahi kumuona.
Basi utanipa kazi ya kukufundisha. Ila kwa sababu mimi ni mtaalamu wa vitu hivyo. Mimi nishashindana hadi na yule nani huyu nani walikuwa wa yule mtu mnene alikufa Kongo mwanamuziki Pepe Kalle. Ile Kompas. Anajua vizuri. Sasa shika kiuno kwanza. Usikakamae kama umekula gundi. Au unataka kuwa mwanajeshi za nani Zai? Sasa usikakamae. Kuwa relax. Chekesha kidogo. Tena. Ana talent huyu. Sasa shika kiuno. Angalia kulia. Tumuonyeshe baba. Gonga moja kushoto huko. Izuie, usirudi huko. Ngine mimi.
Oya, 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 oya.
Ah, wewe tulia kwanza.
Unatuzingua bwana. Wewe sebene tangu lini kachezwa hivyo?
Wewe tulia.
Ah, unatuzingua bwana.
Hii ni hatua ya kwanza tu.
Tangu lini sebene kachezwa hivyo bwana?
Hapa
Hajui kucheza sebene. Bwana unatuzingua bwana.
sasa tuvipige kwa hapa.
Oya, sebene.
Kama fenda hapo tunachanganya. Juu kidogo. Twende.
Wewe acha kuzingua wewe.
Zai ana talent.
Sebene tangu lini kachezwa hivyo? Wewe unatuzingua bwana. Sebene tangu lini kachezwa hivyo?
Hii ni hatua ya kwanza baba.
Ah. Bwana unatuzingua bwana.
Hii hatua ya kwanza.
Hiyo ndio sebene anapocheza. Hajui yeye mwenyewe hajui kucheza sebene.
Huku. Sasa twende na kii. Pa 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 pa.
Oya, turudishie hela zetu bwana. Turudishie hela zetu.
Hapo rudishi na kurusha chupa hapo mimi nakuta nani.
Basi bwana inatosha.
Twende mpaka chini sasa. Mpaka chini. Nilikuwa mbaya tangu shule.
Oya, sasa, oya. Wewe yako sebene. Hebu acha kuzingua bwana. Wewe sebene gani inachezwa hivyo?
Zai tuende tukamalizie. Ndio kashinda kuanguka. Wewe tumalizie nje.
Wewe. Wewe Zai wewe.
Sasa hapa.
Anakupotezea muda huyu.
Hapa kwenye nuksi hapa kuna wachawi. Kilimwengo. Usiku umekaa mamenyewa tu bila sababu. Hey! Nani?
Wako Sebene.
Ah.
Isa hapa.
Isa. Na kutuigizia sauti nyinyi. Tufanya sisi ndio mkolo wa kwanza.
Kama kuna majambazi social teka.
Mimi nikiwa nikitokea hatari mimi huwa najipanga vizuri.
Inakuwaje?
Ah, fresh.
Freshi au sio? Tuna freshi.
Fresh.
Eh?
Fresh.
Unasemaje kwanza? Toa maelekezo.
Wewe si fundi bwana. Wewe fundi.
Freshi.
Fresh.
Sikosei.
Wewe ukosei.
Wala.
Wewe uko vizuri.
Eh.
Yaani wewe kama fundi ukiamua kushona suruali, unashona suruali. Ukiamua kushona pensi, mule mule unapiga pensi. Wewe mbaya.
Yeah. Huyu ndo askari wetu hapa anaitwa Uncle Sebene. Sebene anaitwa Pili.
Hell.
Pili.
Hell.
Oh no. Pili, Pilisia.
Pili. Taja Kibantu. Ndio vizuri. Pili. Karibu mama.
Asante.
Mimi nakukubali wewe.
Umeona?
Wewe.
Oe.
Wewe.
Oe. Sikia.
Ah, mimi tena. Mimi si kama bubu bwana.
Sawa.
Ah, mimi kwako. Kama bubu.
Oya. Usinizingue kimya kimya. Sawa mwanangu.
Hamna neno.
Kimya kimya. Nikisikia CD tu umeuza CD mimi najua zikitoka tunajua huyu mwana ndo kauza CD zangu.
Na ujue fake. I swear ujue fake. Mimi siwezi bwana. Mimi kwako kama bubu.
Ngoja sisi tukadondoke basi.
Ndio mkapumzike.
Mwage.
Bye.
Haya mama. Haya. Mkapumzike.
Cheza cheza na mbu hapo kidogo.
Ah, sisi hapa tushazoea baba.
Mpaka kuna kucha.
Wenyewe wanatujikofonza mpaka wanaparalyze wenyewe.
Umeona? Oe.
Eh?
Nakuhimiza mwanangu.
Hiyo pigia mstari.
Oho, zisitoke hizo.
Eh.
Au vipi?
Ah, wewe tu.
Haya.
Mm. Ah. Baba, sipati picha kwa kujua 6 kwa 6. Bongo mtanda. Na ni Mungu huyu jamani. Sisi wengine tumeumbwa tu, lakini tumeumbwa kwa mfano. Wasindikiza wenzetu.
Unajua nini Tuma? Nikwambie kitu eh? Yaani natamani Mama Zai asirudi kwa wakati huu. Akae kwanza huko huko.
Kwani unasema asirudi?
Kwa sababu nipate muda mzuri wa kujiachia na wewe. Unadhani akirudi nitapata nafasi ya kuweza kukaa tena na wewe hivi? Mwanamke king'ang'anizi yule. Unapokwenda anakuganda kama kila unapokwenda naye yupo. Sasa nitapata wapi wakati wa kujiachia na wewe? Mwache kwanza akae huko ili mimi nilee raha zangu.
Wanaume ndio mlivyo. Ukishamchoka mwanamke tu lazima kutakuwa na vikwazo. Naamini hata mimi ipo siku tutakuja kuyazungumza haya.
Hayo unasema wewe. Simango, nije kukusimanga wewe mie.
Nitamsimanga huyo na umchuna aloniweka humu ndani mimi. Lakini kwa wewe siwezi kusimama kwa sababu mimi nakupenda kweli. Lakini yule sina mapenzi naye. Kama yeye ananipenda mimi mapenzi sina. Kiukweli kabisa. Mimi mapenzi na yeye sina hata kidogo. Tena wala simuhitaji. Unajua ninachokifuata? Je. Nafuata pesa tu, hamna kingine. Mwanamke sio hadhi yangu. Hivi unaona anaendana na mimi? Type yangu. Sina mpango naye. Yeye kwake mimi nachuna tu, nikija kwako wewe nakula bata. Yeye ananipa mkwanja, bata nakula naye. Najiachia.
Nashukuru kama unanipenda.
Niambie unahitaji nini ili upate kujua kama mimi nakupenda.
Sihitaji chochote. Ukinipenda tu roho yangu inasuzika.
Endelea. Endelea kunikashifu. Mwambie kwamba mimi unanichuna tu, sio type yako, hunipendi mimi king'ang'anizi. Wewe mweleze kila kitu.
Hapana, tulikuwa tuna sasa tuuliza kwanza kuna nini kitu
Una haya. Niulize kitu gani? Kila kitu nimesikia Isa. Unanificha nini kwa mfano? Hivi wewe ni mtu gani usiokumbuka fadhila? Wewe ni mtu aina gani? Mbona una shukrani Isa wewe? Ukumbuke maisha unaoishi. Mwelezee basi kwamba mimi nimekukuta. Kumbuka ule niache tena, naomba unyamaze, nitakupasua. Unanijua vizuri. Yaani nitakuvuruga wewe na mwanamke wako.
hata kama kwako lakini lazima unisikilize.
Nisikilize vizuri. Mimi ndio Aisha au Mama Zai, ndio mwenye nyumba hii. Alafu wewe huna hata haya kuja kukaa kwenye nyumba ya mwanamke mwenzio, umejiachia, una starehe, unaongopewa, unakubali tu kilaini.
Anti, mimi sina makosa. Mwenye makosa ni huyu. Huyu kaniambia hapa ni kwake.
Naomba Isa, tokeni sasa hivi. Yaani naomba mtoke sasa hivi.
Kwanza ungenisikiliza.
Nikusikiza nini?
Huyu mgeni tu amekuja tu hapa mara moja.
Naomba mtoke.
Wewe mtu
Toka, tokeni. Naomba mtoke.
Samahani, nitamaliza wenyewe.
Naomba mtoke.
Sijategemea
Yeah,
Pumbavu mkubwa, toka!
ungekuwa sauti ya hasira.
tuzungumze kwanza, njoo.
Isa, niache.
Tuzungumze basi. Usichukulie hasira kiasi. Sawa. Kaa kwanza.
Isa, toka.
Kaa kwanza.
Niache! Don't you ever touch me. Kakusanya makaragosi yako yote. Toka.
Yule mwanamke.
I'm not your type. Nisikilize. Isa, mimi sio type yako. Right? Okay. Asante sana. Kwa sababu mimi sio type yako. Yaani usije ukajaribu kabisa kuniomba msamaha. Msamaha namkuta mwanamke ndani kwangu Isa. Kweli?
Hata mimi siamini unachokifanya. Mpenzi wangu, usinifanyie hivyo. Kweli nimekosea, basi nisamehe mpenzi wangu. Usirudie tena.
Isa, don't touch me. Naomba usiniguse.
Sitarudia tena mpenzi wangu. Nakuomba.
Isa, naomba ondoke. Naomba usiniguse.
Nakuomba. Lakini mimi nilikuwa siku
Usiniguse please. Kachukue kila kilicho chako, ondoka nyumbani kwangu.
sasa niondoke. Nitaenda wapi? Panda kupata shida tu.
Utamfuata mwanamke wako ambaye unampenda kwa sababu tayari mimi ushanichuna. Mwende kaanze maisha na mwanamke wako.
Mimi kwa sadisi.
Please, naomba uondoke nyumbani kwangu. Kwa nini naishi hivi? Kwa nini mimi tu? Isa, kweli? Endelea.
Hamna. Tulikuwa
Mwambie kwamba mimi unanichuna tu, sio type yako, hunipendi mimi king'ang'anizi. Wewe mweleze kila kitu.
hapana, tulikuwa tuna sasa tuuliza kwanza kuna nini kimetokea.
Una haya. Niulize kitu gani? Kila kitu nimesikia Isa. Unanificha nini kwa mfano? Hivi wewe ni mtu gani usiokumbuka fadhila? Wewe ni mtu aina gani? Mbona una shukrani Isa wewe? Usikumbuke maisha ulioishi. Mwelezee basi kwamba mimi nimekukuta wapi.
Yeah.
Kumbuka ule niache tena, naomba unyamaze, nitakupasua. Unanijua vizuri. Yaani nitakuvuruga wewe na mwanamke wako.
Hata kama kwako lakini lazima unisikilize.
Nisikilize vizuri. Mimi ndio Esha au Mama Zai, ndio mwenye nyumba hii. Alafu wewe dada, huna hata haya kuja kukaa kwenye nyumba ya mwanamke mwenzio, umejiachia, una starehe, unaongopewa, unakubali tu kilaini.
Anti, mimi sina makosa. Mwenye makosa ni huyu. Huyu kaniambia hapa ni kwake.
Naomba Isa, tokeni sasa hivi. Yaani naomba mtoke sasa hivi.
Kwanza ungenisikiliza.
Nikusikiza nini?
Huyu mgeni tu amekuja tu hapa mara moja.
Ndio nani wako?
Bwana wewe, nani wako wako.
Naomba mtoke.
Wewe mtu unamwona.
Toka, tokeni. Naomba mtoke.
Samahani, nitamaliza wenyewe.
Naomba mtoke.
Sijategemea ungekuja
Yeah, tuzungumze.
Mpumbavu mkubwa, toka!
kuangalia.
Tuzungumze kwanza, njoo.
Isa, niache.
Tuzungumze basi kwanza. Usichukulie hasira kiasi. Sawa. Kaa kwanza.
Isa, toka.
Kaa kwanza.
Niache! Don't you ever touch me. Kakusanya makaragosi yako yote. Toka.
Yule mwanamke.
I'm not your type. Nisikilize. Isa, mimi sio type yako, right? Okay. Asante sana. Kwa sababu mimi sio type yako. Yaani usije ukajaribu kabisa kuniomba msamaha. Msamaha namkuta mwanamke ndani kwangu Isa. Kweli?
Hata mimi siamini unachokifanya. Mpenzi wangu, usinifanyie hivyo. Kweli nimekosea, basi nisamehe mpenzi wangu. Usirudie tena.
Isa, don't touch me. Naomba usiniguse.
Sitarudia tena mpenzi wangu. Nakuomba.
Isa, naomba ondoke. Naomba usiniguse.
Nakuomba. Lakini mimi nilikuwa siku
Usiniguse please. Kachukue kila kilicho chako, ondoka nyumbani kwangu.
sasa niondoke. Nitaenda wapi? Nitaenda kupata shida tu.
Utamfuata mwanamke wako ambaye unampenda, kwa sababu tayari mimi ushanichuna. Mwende kaanze maisha na mwanamke wako please.
Mimi nilikuwa siadisi.
Naomba uondoke nyumbani kwangu. Hapana. Leo baa, kesho huku, kesho kutwa ndani, chumbani kwangu. Hajaona pa kwenda kufanya ujinga wake jamani, mpaka nyumbani kwangu. Kwani anaingiza wanawake mpaka ndani? Hapana, siwezi kuishi na mwanaume ananyanyasa kiasi hicho. Mimi siwezi kuishi napata tabu kwa ajili ya mwanaume. Hivi kwani nikimchukua baba Zai tukaja kumlea mtoto nitakuwa nimeharibu eh? No, Esha, amka huko ulikolala basi. Kama nimelala, kwa nini nashindwa kuamua? Hapana.
Aisha. Saizi mpenzi wangu.
Ni mpenzi wako. Hiyo salamu unaomwambia sasa hivi mpenzi wako ni nani?
Si wewe ni mpenzi wangu. Nimekuja kuomba radhi.
Mimi binadamu nimekuja tena kwa mara nyingine, naomba unisamehe, nimekosa, sitorudia tena.
Huoni aibu Isa kufungua geti kuja mpaka humu ndani eti umekuja kuomba msamaha? Kwa kosa gani? Eh?
Sifanyi kosa unalolitenda.
Ulionifanyia yatoshe? Kwa mambo uliyoyafanya Isa, unastahili kweli kuja kuniomba mimi msamaha? Nisikilize nikwambie. Mimi nimekuta mara ngapi mle ndani? Isa mara tatu. Mara tatu Isa nakukuta ndani na wanawake. Isa, basi afadhali ingekuwa msichana mmoja. Wasichana watatu tofauti. Leo eti nimekuja kuomba msamaha. Samahani eh? Hapa hamna msamaha.
Ni ibilisi tu amenipitia, sitarudia tena. Najuta kwa kosa nililofanya.
Ibilisi.
Napata shida mpenzi wangu,
Huyo ibilisi, yani sijui nimuongeleje. Ibilisi katoka huko, kakuingia ibilisi. Kutoka huko na wanawake. Ibilisi huyo huyo anakuja anafungua geti na kuingiza mpaka chumbani, tena chumbani kwangu na wanawake mnavuana nguo, mnafanya mambo ya kipumbavu. Unasema ni ibilisi. Tena chumbani kwangu. Chumbani kwangu Isa. Leo hii unataka msamaha? Nisikilize vizuri. Mimi sina muda wa kupoteza. Yaani in short, jihesabu kwamba hapa msamaha hakuna. Na hapa unavyoniona, nimeona bora nimfuate mume wangu kijijini aje tumlee mtoto wetu.
usichukue maamuzi hayo mapema. Nipe nafasi ya mwisho. Kama nitarudia tena kufanya kosa hili, chukua hayo maamuzi unayotaka, lakini kwa sasa nipe nafasi tena please.
Isa. Isa, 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 Isa.
Nakuahidi sitarudia tena kwa hii shida ninayoipata.
Nisikilize. Huna fadhila Isa.
Nipe.
Kitu gani ambacho sijakufanyia? Niache niongee. Niache niongee Isa. Siwezi kuwa na mtu kama wewe Isa. Isa, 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 kitu gani ambacho umekosa kwangu? Isa, nimekupa maisha mazuri. Isa, nimejitahidi, nimekutafutia usafiri mzuri.
Kila kitu kinafahamika, hakuna kisichofahamika.
Okay. Bado haikutosha na moyo wangu nikakupa. Kwa hiyo ulikuwa unanitumia. Listen. Fanya hivi, kama umekuja hapa ndani hapa umekuta pamejaa wapangaji, nafasi imebaki hii. Na hiyo nafasi ni ya mume wangu. Kwa hiyo nakuomba uende. Yaani naomba uende Isa. Nenda, unanichelewesha. Namfuata mume wangu mimi. Mara elfu nije nikae na mtu mwenye shukurani kuliko ni kukaa na mtu kama wewe. Wewe ni muuaji Isa.
Mimi siko tayari kuachana.
Hebu naomba niache.
Aisha, mimi siko tayari kuachana na wewe. Yaani kweli uniache? Kweli kabisa. Eh? Nakuomba, sikilize basi. Najua nimekosea, lakini Isha. Isha. Please.
Pochi.
Nani pochi yako?
Madam, naona mnaletea mfanyakazi mwenzangu. Nashukuru.
Mimi mfanya kazi mwenzio. Mimi baba mwenye nyumba.
Shika adabu yako na adabu ikushike. Hivi mara ngapi nimeshakwambia acha kuropoka ropoka? Ninapokuja na mgeni subiri nimtambulishe. Sebene, mbona uko hivyo wewe?
Ah, mdomo nao na mistake nyingine, bahati mbaya.
Zai, nisamehe huyu maana hata ajue na uliongea.
Mimi nishamsamehe, tena nimemsamehe bure. Naonekana usoni anachokifanya hata hakielewi. Mimi mfanya kazi mwenzangu. Mimi baba mwenye nyumba baba.
Sebene, huyu ndio baba Zai.
Yes. Ha, unasoma au havi?
Huyu ndio mume wangu. Sijui unaelewa vizuri eh?
Jamani, mbona hafanani?
Fanani?
Na Sheisa.
Mbona mbea sana? Mbea, mbea sana. Wewe mbona mbea wewe?
Lakini kama mtu kitu kijua tunauliza jamani, kwani vibaya?
Wewe mbona mbea sana, mbona unaponopo nyingi? Huyu ndio baba. Sijui umeelewa vizuri. Tena nataka umuheshimu kama unavyoniheshimu mimi. Upumbavu pumbavu wako huko. Mume wangu twende.
Acha umbea. Utakosa kazi. Isa ya kuhusu. Mimi ndo baba Tai. Wakaje.
Na kisura kama bundi afu kimwangalia kwanza hapa jamani wanawake. Mtu unaona kabisa na videvu vimemchumuka utafikiri mishale ya fenesi. Mtu anahama katika nani, wenzao wanaingia kwenye digital. Wanahama kwenye analog. Yeye anatoka katika digital anaingia kwenye analog.
Sebene! Sebene!
Naam.
Mama! Mama!
Nini?
Njoo. Mama, mimi nina swali.
Shida. Sikiliza. Umenitoa huko, naomba swali lako liwe la maana. Uliza.
Mama, hivi wewe Katumbi umechaguliwa au umemchagua mwenyewe?
Unasemaje? Hivi mbona una adabu wewe? Yaani baba yako unamuita Katumbi.
Kama nimekosea mama, naomba unisamehe, ila naomba unijibu swali langu.
Mtoto koma. Koma. Zai koma tena ukome. Hivi babako unamchukuliaje Zai?
Naona bora nikachukua wale wa baba wengine kuliko huyu, ndio maana mimi simpendi.
Hivi kidomo hiki hichi kidomo nani anakufundisha? Unatumwa eh?
Situmi na mtu yoyote.
Kwa hiyo umeamua tu unipashe. Yaani unipe shua yangu unipashe nipashike, si ndio eh? Sasa nisikilize vizuri Zai. Nisikilize kupitia haya masikio haya. Alafu ingiza hapa. Huyo unaomuita Katumbi, sijui nani, sijui ana hiki, ana kile, ndio babako mzazi. Sasa hizi fyoko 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 fyoko, mama mama, maswali maswali, koma. Zai, kila siku mimi nakuahidi nitakupiga. Hiyo siku ya kuja kukushika wewe utaomba po. Toka. Toka. Njoo. Njoo hapa. Rudi hapa. Nilichokwambia kimekuingia akilini na kimeeleweka.
Nimekuelewa ila kwa shingo upande.
Jamani, hivi ni mtoto ama jini? Mimi nisingekuwa nimemzaa huyu, mimi ningeisika kitu kazima. Wezai! Wewe!
Kwa hiyo Brother Muba amekataa kabisa.
Ah,
Kweli Isa, Mama Zai amekataa kunielewa. Amekataa kata kata kunielewa Isa. Nimetumia kila hilba, kila mbinu kumueleza dhidi yako wewe, lakini amenikatalia Isa kunielewa Mazai. Na hii yote imesababishwa na wewe Isa. Nimejaribu kumueleza mengi, lakini hakunielewa. Hayuko tayari kunielewa. Na natumai hatonielewa Isa.
Sasa nifanyeje? Unanishauri nini ndugu yangu?
Sina ushauri wa kushauri, ila option ya mwisho na wewe Isa. Kwa sababu wewe ndio mlengo zaidi wa hili jambo. Lakini kiukweli Isa, nimejaribu kumueleza mpaka sasa, na mimi Mama Zai amenitoa thamani. Naonekana mimi muhuni Isa kwa ajili yako. Huko tayari kunisikiliza Isa. Nimejaribu kukueleza mengi, achana na hizo habari. Sasa leo Mama Zai ananiona na mimi muhuni. Ninachojaribu kuambia Isa, badilika. Badilika ndugu yangu. Huu ndio ushauri wangu wa mwisho Isa kwako.
Naam.
Unafanya usafi?
Unajua nini?
Kwanza nikupongeze, kazi yako unaipenda. Baada ya kufungua geti lakini usafi unafanya.
Ndio.
Safi sana.
Ndio kazi inaonekana mjini. Na naheshimu kweli.
Ndio maana yake lazima uheshimu kazi bwana.
Hivi Bushman. Ama nataka nikuite.
Kwanza umenitaje?
Si nimekuita Bushman. Kwa Kifaransa Bushman au Marlboro.
Okay. Ulikuwa unasemaje?
Wewe nikuulize kitu kimoja. Hivi unataka kuniambia kweli wewe Zai ni mwanao kweli?
Yes.
Wewe
It's very nice. Zai ni mwanangu. Ni mwanangu kabisa. Mwanangu wa kumzaa mwenyewe. Mama yake anamaliza darasa la 7 tu. Mimi nimemtokea. Na bahati nzuri alifaulu. Ilikuwa mbilinge mbilinge kwa wazazi wake, sema mambo ya kijijini ameisha kijijini tu, mambo ya kizamani zamani. Lakini anamaliza la 7 tu. Nimezaa naye mtoto.
ndio unavyojidanganya.
Oh, nakudanganya?
Sasa mimi kwa taarifa yako ninachotaka kukwambia, mimi babake Zai namjua vizuri. Hivi wewe na kisura chako hicho kilivyokaa hivi. Eti Zai mwanangu. Wewe ufanane na Zai yule.
Wewe mpumbavu.
Kwa taarifa yako ninachokwambia, mimi Zai yule pale. Mimi nakwambia kitu ambacho kina uhakika. Mimi usinione kama nazurura zurura na control ukaniona kama mimi bwege. Education imelala.
Una maana gani?
Imedrop.
Una maana gani?
Na maana gani? Mimi kwa taarifa yako, umeona mama Zai? Zai anatotolewa pia humu ndani. Naangalia kile kisura chake, najua Zai katotolewa. Siku mpaka nazaliwa mimi namjua Zai.
Zai.
Acha ujinga, wewe umetututa. Eti baba Zai.
Sawa. Zai umemwona anazaliwa. Je, babake unamjua? Wewe kwanza huoni kama Zai amefanana na babake mzazi?
Nani?
Zai.
Ha.
Zai kwa na babake.
Wewe ungefanana na Zai wewe. Wewe. Mimi ningemkataa Zai. Zai babake handsome. Sasa ukimwona babake Zai, bila kwamba mimi namjua baba yake.
Wewe umekosa la kuongea, wewe majungu. Kuna wazimu.
Bonge la mtu sijui kwanza jitu vipi.
Wewe majungu tu, fitina una lolote.
Wewe umetutuswa huko, umetolewa pa kutolewa, umeletwa hapa. Kazi yako kuja hapa kukaa ufanye kazi za ndani.
Unajua ni mpuuzi wewe. Wewe ni mpumbavu. Eti umetotolewa kazi na mimi kufanya kazi ndani. Amenifuata mwenyewe kijijini kuja kuniomba radhi. Twende mpenzi wangu, tukalee mwanetu. Nimekuja hapa Dar es Salaam kuja kulea mtoto wetu.
Ndio unavyojongopea.
Najiogopea.
Acha ubwege.
Bwege nani?
Wewe unajongopea. Wewe umekaa na kitabu chako huko umevimbirwa sijui kina minyoo.
Mimi na nani bwege? Una wazimu.
Unakaa babake Zai. Wewe babake Zai wewe.
Una lolote fitina, wewe ndo bwege.
Acha ujinga.
Wewe kutwa fungua fungua mageti.
Bwege kweli.
Mimi na nani bwege? Ah, mimi na wewe nani mjinga? Wewe kutwa fungua migeti pale.
Ujinga huo.
Kutwa migeti.
Yaani kitambi ndiko kumtegemea mwanamke.
Handsome boy mzuri maskini ya Mungu ataka kufungua migeti.
Mjinga kweli wewe. Na mitambi yako. Eti unakaa hapo mwenyewe unajiongea eti baba Zai. Wewe baba Zai wewe.
Zai mwanangu.
Baba Zai.
Rebeka soiba yangu.
Ah, wapi?
Nani?
Sasa wewe umeletwa hapo kwa ajili ya kutuchekesha. Yaani sisi tunachekacheka tu kwa ajili yako. Wewe ndio umewekwa hapo.
Una mengedele. Wewe bwege ni mimi bonge handsome boy.
Ah, wapi?
Usione hivi mweusi kama mafuta bunduki. Mimi handsome boy. Ningelikuwa mimi na sura mbaya, mama Zai singenikubali. Mtoto mzuri handsome boy unafungua migeti.
Basi ndio hivyo mjomba,
Naam.
mi na Isa hatukuishia vizuri kusema kweli, kwa sababu mimi nilikuwa kila nikirudi nakutana na matukio tofauti. Mara ya mwisho mimi nimemkuta na mwanamke huko, alafu mbaya zaidi ananikashifu mimi humu ndani.
Humu humu ndani.
Kwa hiyo nikaona kwa hali ya sasa ilivyo na maradhi haya, bora tu kila mtu ashike ustaarabu wake. Nikaamua nimfuate mzazi mwenzangu kijijini aje tumlee mtoto tuendeleze maisha. Nikaamua nimfuate mzazi mwenzangu.
Kwa hiyo huyu ndo babake Zai.
Mjomba, mimi ndo baba Zai na tumefanana kweli na Zai. Copyright mimi na Zai. Ndio mimi baba Zai mjomba. Mimi naona kwanza ongezee ile TV ili tuongee.
Yaani mimi TV sizimi na ukijisikia kuongea pia ongea.
Basi off.
Si hofu pia. Sasa kuzima na kuofu ndio nini?
Hata kwa mimi vinanifurahisha.
Baba Zai bwana, mbona hivyo?
Vikatuni vinafurahisha nye hivi. Okay, no problem. Sasa Mama Zai. Mama Zai kwanza nakupa shukrani sana my dear. Mama Zai nakupa shukrani sana, Mwenyezi Mungu akujalie kuweka usalama usalimina. Mama Zai umenitoa kijijini umenileta mjini Mama Zai, unibadilisha maisha. Sasa hivi na mimi nimetoka kwenye weusi kama mafuta ya bunduki, sasa hivi naenda kwenye maji ya kunde.
Kwa hiyo hapo unaenda kwenye majambo.
Maji ya mjini hatari. Maji ya mjini hayaongopi, kweli ana dawa.
Basi ukikaa mwako utakuwa kama mimi.
Umeona?
Kwa sababu unajua mimi naamini kwamba kila kitu ni mipango. Alafu pia sisi binadamu huwa tunapanga, Mungu mwenyewe anaamua. Kwa hiyo mi kwanza nimefurahi kama wewe umependa mimi kukuleta mjini.
Au sio?
Alafu isitoshe pia ni mahaba.
Haki ya Mungu. Tunda kama ni tunda. Basi mimi mwenyewe nimetafutia kisu, nikalimenya tunda langu mwenyewe.
Ukuliosha.
Mimi yote tayari expire. Unajua mchele ukiloweka sana sio mtamu. Nimelinda taratibu kwa raha zangu. Mimi hasa kwa upendo wako unavyonipenda mimi. Mimi ndo nakupenda zaidi ya wewe. Nakupenda kufa na kuzikana. Yaani ikiwezekana tufe pamoja tuzikwe kaburi moja Mama Zai. Ah, la ilaha.
Haiwezi kutokea. Baba Zai, unajua muda wangu pia wa kwenda kazini.
Ah, tuendelee basi na juice inaweza ka expire mama.
Tatizo nini? Muda wa kwenda kazini umeshafika. Sawa? Na nataka niende kazini.
Ndio.
Nisikae sana, nikitoka kazini niende shopping.
Shopping.
Yeah.
What is this shopping, my dear? What is this? Hebu try of the Swahili. What is this shopping? Sasa unacheka unatekenywa kitu gani? What is this?
Unachekesha. Kwa sababu unapouliza eti what is this shopping ndio nini sasa?
Ndio nakuuliza mimi bwana, nimesomea ukoloni. Kipindi kile mwalimu wetu alikuwa Julius Kambarage Nyerere marehemu. Ina lillahi la juni mbele yake nyuma yetu. Japo nimekaa kijijini lakini uninyanyasi.
Sawa basi.
Kazi ninayo.
Inabidi niende nikakuchukulia nguo kidogo, si unajua eh?
Ndio. Ni ulimwengu. Mie huyu.
Ndio.
Nitazidi kunenepa mwaka huu.
Kwa nini? Au twende wote?
Mimi nisikie ikiwezekana.
Baki bana, mwenyewe na kazi.
Na nikang'aingae sharubu.
No, no, no. Sasa sikia, nitakuletea nguo mwenyewe nzuri tu, na nishajua rangi zako unazopenda, fashion zako.
Au sio?
We una tabu, wewe uhitaji jinsi zile za kuvaa chini ya kiuno eh?
Za kazi gani?
Na kitambio.
Wewe kama bemendwa jinsi ukavalia huko. Jamani nyi, kulelewa, ukipenda kulelewa. Hey, nimetolewa kijijini nimeletwa mjini kwa raha zangu, lakini naosha vyombo mtoto wa kiume. Nitafanyaje? Na mimi na maisha. Hey! Maisha jamani, maisha. Maisha hey, we mpera mpera. Maisha mwanangu, hii maisha. We maisha ho, we mpera mpera. Waona kila mtu na maisha yake, we mpera mpera. Kila mtu na mambo yake. Kila mtu na pilika zake, ni mpera mpera. Kila mtu na mishe zake. Ila ukiona msela amenuna amevurugwa. Ukiona Kapumbe amenuna bwana, hey. Yaani ukiona Kapumbe amenuna bwana amevurugwa. Ukiona Kapumbe amenuna, ukiona Kapumbe amenuna we amevurugwa. Ukiona Kapumbe amenuna, yaani ukiona Kapumbe amenuna bwana amevurugwa.
Katumbi, mamangu yuko wapi?
Wewe na adabu. Ile kazi mama yangu ipo wapi? Unawazimu. Kianga fika kama ngedere kutafuna mahindi. Mimi baba yako lazima uniheshimu. Kwanza nisalimie, niamkie.
Aya, shikamoo.
Marahaba. Auliza swali lako.
Mamangu yuko wapi?
Mama yako eh? Okay. Mama yako si unajua mfanyakazi. Mama yako leo kaidamka mitondo pui, lukuli pui. Asubuhi asubuhi kwa kitaalamu hiyo kaidamka. Asubuhi pui. Saa 12 kaenda kazini kwa raha zake kutumika. Na kingine vile vile aliniambia kwamba akitoka kazini anapita supermarket. Ananipiga shopping mwanangu kwa raha zangu na mimi nipendeze. Habari ndio hiyo. Na lingine?
Bora akuletee nguo kwa sababu nanuka.
We mtoto, we mtoto. Heshima kumchabule we mtoto. Mimi nanuka.
Ndio nanuka, hujasikia jeuri?
Nitakupiga makofi. Sikuogopi mimi nakuchapa makofi. Pumbavu wa maisha we.
Mwenyewe.
Wewe umetumwa eh? Umetumwa eh? Hey, jamani nyie. Inna lillahi la dunia. Mtoto mdogo ananitukana mimi. Kweli mimi nanuka. Mtoto katumwa au ni haya okay.
Vipi tena? Mbona umechoka sana?
Sijachoka, nimechoshwa na mambo ya ulimwengu. Wewe naye kuzurura zurura kwako wewe, kila saa sijui kwenye sako, sijui kwenye vikoba, mwisho utakwenda kwenye vikapu.
Uzurulaje? Mbona unajua?
Hivyo hivyo. Mwisho kwenye vitenga.
Lakini si umeniruhusu mwenyewe mume wangu. Eh? Si umeniruhusu mwenyewe?
Unakosa mambo.
Kuna uondo gani tena? Na uko umbea wewe mtu mzima lakini umbea uache mume wangu.
Ah, sio umbea wewe utakuwa uilinda sasa. Yule kuku jogoo kachinjwa.
Basi wewe umeshaanza misali zako. Ndio hapo mimi tusipoelewana. Ah, jogo gani waliochinja?
Unamjua Isa?
Nisijue si huyo nani?
Unasema yule Isa wa Mazai. Maana kila kitu anapata pale. Kuvaa, kula kwake, kila kitu.
Hapa.
Sio kafa, katimuliwa.
Alhamdulillah. La, kiwe nini?
Mimi katika pita pita zangu nilipita kwa Mazai. Nifika pale nimkuta Mazai yupo na kijana mmoja hivi. Anaonekana mshamba mshamba hivi. Mama Zai.
Nikae vizuri.
Si ndio wewe mbea mwenyewe. Sasa ingekuwa na wewe sio mbea ungekaa vizuri.
Ai, imekuwa tena mume wangu tena. Kaa.
Wanachojisema watu wa siku hizi unakaa vizuri kupata ubuyu.
Sasa kosa langu liko wapi jamani?
Haya, nimefika pale kwa Mama Zai. Baada ya kusalimiana, mjomba mkweo huyu.
Ah?
Mkwe wangu, nani? Huyu ndo baba Zai. Baba Zai huyu, mkweo hasa. Sasa mimi nashaka.
Alikuwa anakuelekeza ndio Mama Zai.
Ehe, Isa yuko wapi? Isa vipi? Asema Isa hapa nimemfumania.
Amemfumania?
Mle mle ndani nyumba ile. Kijana yule yuko kwa Afrika.
Aya. Amenifurahishaje? Yaani amenifurahisha. Yule mtoto simpendi yule.
Kwani mimi nilikuwa napenda?
Ah, wewe afadhali bwana wewe.
Afadhali ya nini?
Akikupa kihela kidogo dogo wewe.
Nani? Hela anaitoa wapi yule? Hela yenyewe mpaka apewe.
Leo.
Si ndio nakwambia hivyo? Unaona bwana? Kwa hiyo nimeamua kurudiana na baba Zai, ndio huyu niko naye hapa. Basi nikatoa usia wangu nikatoka pale, huu nikaja hapa. Nafungua mlango naketi kwenye kochi. Na nikakaa hapa hivi.
Kaja humu ndani.
Oh mjomba, mimi nimekuja, naomba ukaniombe msamaha, sijui mama Zai kanifumania.
Akunikuta huyo. Asingeingia humu ningemtimua pale pale mlangoni.
Nimemwacha kwanza, nenda kaniombe msamaha. Nikamwambia nakwambia mimi msamaha kwa mnasaba upi? Oh mimi nimefumaniwa. Nikamwambia mimi mwenzio nimefurahi wewe kufumaniwa.
Mtoto simpendi yule.
Nimemwambia mimi nimefurahi wewe kufumaniwa na kufukuzwa.
Sana.
Siendi kuomba msamaha kule. Leo umefurahi kwa nini? Nikamwambia yeye wewe umechuma janga kula na kwenu.
Sawa sawa.
Kama wewe ndio kuomba msamaha kule, mimi sitoki hapa. Nikamwambia subutu. Ulipoingia pale na utaondoka mchana mchana watu watakuona. Katoka hapa huyo peru peru kaenda zake.
Alikuwa anataka kung'ang'ania kaya hapa kwao hapo.
Ana wazimu akaya hapa ana share yeye. Kuna share yake hapa.
Ungemwacha nisubiri mimi maji ya moto, angeona. Simpendi mtoto yule. Unajua simpendi?
Anaambia tu baba unanuka. Mimi nanuka. Nimekuwa kama beberu la mbuzi mimi. Nanuka kikwapa mimi. Okay. Haina shida. Yote maisha. Yaani ukiona mpaka mtu mzima akiamuka na machozi mpaka analia tu imeniuma haki ya mama. Yaani unajua inaniuma mimi. Mwanangu mwenyewe kweli aliniambia mimi nanuka eti baba unanuka. Unanuka kikwapa kama mbuzi. Mimi nanuka kikwapa kama mbuzi mimi. Mimi nanuka. Sasa mimi nanuka. Okay. Haina shida, no problem. Acha mimi ninuke.
Zai. Wewe unaongea nini? Afu unalia. Yaani mume wangu Zai ndo anaongea vitu kama hivi.
Okay. Mimi.
Bazai, ni nini lakini?
Au mama zai unamfundisha mtoto.
Mimi Baba Zai, mimi nimfundishe Zai ujinga huo? Nisikilize nikwambie vizuri. Katika kesi yako wewe na Zai naomba msiniingize. Kwa sababu mume wangu kama kunuka kikwapa mimi ndio nitakiwa niongee, kwa sababu mimi ndo nalala na wewe. Lakini hata siku moja sijai kutamka hivyo. Usilie,
Mama Zai unapomuona mtu mzima analia ujue amepagawa. Ukimuona mtu mzima analia mama Zai ujue amechukiwa. Mimi Zai wa kunitusi. Mwanangu mwenyewe nimemzaa Zai. Leo mimi nanuka kama beberu mimi. Nanuka kama beberu la mbuzi mimi. Zai huyo, eti unanuka. Wewe baba unanuka. Alafu na wiki mbili hujaoga. Mimi haishauri. Haina shida, okay.
ingeuma, lakini sikia nikwambie mume wangu. Pia unajua huyu asimshinde mtoto kwa sababu ni mtoto ambaye tumemzaa wenyewe.
Mimi hatari sana.
Kweli Zai leo anakuja kutoa machozi wewe. Sasa huyo mtoto anatoa wapi hayo maneno?
Kama unamtuma okay.
Kwa hiyo unahisi mimi natuma? Sasa ngoja uone leo ninapokuja kumvunja mkono.